Hautangulie ule wa roho bali ule wa asili. Kwa hiyo aliyetangulia ni nani? Adamu wa kwanza. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka wapi? Mbinguni. Sasa kilichosumbua wengi walitaka aje mawinguni Adamu wa pili, eh? Kwa sababu wamesoma hapa kwamba Adamu wa kwanza ni udongo. Sasa walitaka huyu Adamu wa mbinguni naye ateremke adondoke kutoka wapi? Mawinguni. Haiko hivyo. Mnanisikia? Adamu wa kwanza anaanzia katika bustani ya Eden, anakuja mpaka mwaka 2000. Mwaka 2000 hakutokea kile kitu kinaitwa Y2K. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Kompyuta zote zilibadilishwa kwa sababu ni mwisho wa Adamu wa ngapi? Wa kwanza. Sasa Adamu wa pili kabla hajaja kulikuwepo na miaka mitatu ya maandalio, kwa sababu Adamu wa pili alikuja mwaka 2000 na ngapi? Na tatu. Kwa hiyo kuna miaka mitatu hapo ya maandalio. Ila ukienda kuwauliza wanajibu wanajua, ila hawasemi, wanawacheka tu wale ambao wanapinga. Shika neno. Adamu wa pili akaja akajenga msingi wa kanisa, akaleta na majira ya nani? Ya Mungu. Sawa? Akaleta Abibu mpaka Adari, akarejesha majira ya nani? Ya Mungu. Kwa 2003 mpaka 2012 ikaanza mwaka wa ngapi? Wa kwanza. Hapo sasa wengi mjini walikataa wakifikiri anatoka Kilimanjaro, kumbe anatoka wapi? Mbinguni. Mnanisikia nachoongea hapa? Sasa nirudi kwa ile theolojia ya wanaokiri wokovu ambao wanasema tutakaa mawinguni miaka mingapi? 7. Je, miaka 7 ya kanisa imetimia haijatimia? Imetimia. Mungu Baba amekuja hajaja? Fahari ya Bwana. Wewe umekaa sana Pentekoste. Ukuwahi kusikia haya maneno?
Na mingine nimehubiri mwenyewe.
Sawa sawa. Anasema na mengine amehubiri mwenyewe. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alikaa miaka 6,000. Hata kama mlikuwa hamumuoni kwa macho, lakini bado alikuwepo. Sawa? Adamu wa pili akaja, lakini hakujitambulisha mpaka alipopokea sauti ya Mungu ya ngapi? Ya 6. Na ni Mungu aliyekuwa ndani yake. Ukisoma katika Isaya 41 mstari wa 2 na mstari wa 4 kwamba Mungu mwenyewe ndiye alikuwa na uwezo wa kuleta majira na kutaja vizazi mwanzo mpaka mwisho. Sawa? Ilipoisha miaka mitatu akanyakuliwa kama Yesu. Ingawa wengi wanakataa kunyakuliwa, lakini alinyakuliwa. Shika neno. Kwa hiyo basi, na wakati amenyakuliwa haimaanishi kwamba ukomo wake uliishia pale. Kuna miaka mitatu iliendelea. Maana amenyakuliwa 2014, lakini mpaka 2017 alikuwa bado ana operate. Mpaka Mungu Baba alipokuja mwenyewe sasa. Kwa hiyo kama vile kulivyokuwepo na maandalio ya Adamu wa pili kuja ya miaka mingapi? Mitatu. Kulikuwepo pia na maandalio ya Mungu Baba kuja kwa miaka mingapi? Mitatu. Sasa basi, naomba niwasaidie wale ambao hawakubali. Kinachosumbua pia theolojia haitaki kukubali kwamba Adamu wa kwanza alikuwa Tanzania, Adamu wa pili alikuwa Tanzania, Na Mungu Baba akajia Tanzania. Theolojia haifundishi kabisa mambo hayo. Na mimi naongea haya wala hamwezi kunipiga mawe, haimuwezi hata kidogo. Kwa sababu yote yako wapi? Kwenye kitabu. Yaani hata mkijiandaa hapo Afrikana na mawe hamnioni. Kwa sababu nazungumza kweli tupu. Kwa hiyo basi kitendo hiki cha theolojia kuficha kimesababisha wengi wasipokee. Na jambo la pili linaloleta uharibifu, theolojia haimtambui Adamu wa mwisho. Inamtambua tu Adamu wa kwanza. Halafu pia theolojia inamtambua Ibrahimu, haitaki kumtambua Adamu wa pili. Mnanisikia? Leo Mungu awasaidie. Askofu yuko pale wa zamani, anajua haya anayoongea na yeye alifundisha. Ananicheki kwa makini kabisa. Shika neno. Nina mwinjilisti pia wa kimataifa wa zamani yuko hapa, ananicheki kwa mbali hapa. Alifundisha sana. Kwa hiyo nataka muelewe leo jamani, haya nayoongea sio kubuni. Maana wengine wanasema ni elimu fulani ya Harvard. No! Sasa huyo alisoma Harvard, ni elimu tu anatunga tunga. No! Ni neno la Mungu hili. Maana walishawahi mpaka kuandika kwenye magazeti, ana elimu ya juu ya Harvard. Waongo hao. Na upako wa Mungu Baba wa kusema kweli, kwa sababu siishi mimi, anaishi Mungu Baba mwenyewe. Na wengine nikianza kuongea mambo haya wanasikia kutapika. Sasa mnatapika nini? Mjisikie vizuri bwana. Shika neno. Lakini pia theolojia imekataa kutambua kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo 15:24. Wakorintho wa kwanza 15:24, Wakorintho wa kwanza 15:24 nasema hivi: hapo ndipo mwisho, sema mwisho, atakapompa Mungu Baba. Anampa nani? Mungu Baba, ufalme wake, utawala wake, mamlaka yake na nguvu zake. Sasa mafundisho yote yanaonyesha kwamba ilikuwa ni nini? Mwisho. Sasa na mwisho walikuwa wanasema ni mwaka 2000. Mwenye uwezo wa kuleta amani ni Mungu Baba. Kwa sababu wakati wa mwana haikuwezekana. Mwana aliibiwa kila kitu. Ila ilikuwa haiwezi kuandikwa hivyo wazi wazi. Kwa hiyo mimi naomba muamini tu kwamba ni kweli kabisa, hakuna kubahatisha. Ni wakati wa mbingu mpya na nchi mpya. Na ni kweli kabisa Mungu Baba kaja. Sasa nyie kinachowasumbua naomba niseme tena. Nataka mkutane naye amevaa miwani ya jua na kofia kama yale ya cowboy, zile za cowboy.
Na suti fulani ya ajabu ajabu na kiatu cha ajabu ajabu, alafu mwanze Mungu Baba mwenyewe huyo hapo. Ndio mnachotaka. Haiko hivyo. Hata nyewe mnaonong'ona haiko hivyo. Mungu anakuja kwa jinsi anavyotaka yeye. Amechagua taifa lililokuwa linaonekana ni maskini, eh? Akachagua kanisa ambalo lilionekana limekuja jana, eh? Maana kuna kijana mmoja, sio ni kijana sio ni binti kule Kasulu, aliposikia habari za wiki iliyopita akasema, na mimi nautaka huu mlango mmoja. Mji mzima wanafanya kikao, sababu unaenda kwenye hicho kikanisa cha jana na tumesha kupeleka mpaka Ulaya, sio kikanisa cha jana. The Pool of Siloam Church ilikuwepo hata kabla ya mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo naomba uamini kabisa kwamba ni majira ya mbingu mpya na nchi mpya, ambaye ameileta ni Mungu Baba. Sasa naomba nikusomee kwamba aliyasema hayo muda mrefu katika Zaburi ya 99. Nikurudishe katika Zaburi ya 99. Waliokuwepo asubuhi tulisoma mstari huo. Sasa Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Bwana ya herufi kubwa. Sasa naomba sasa nikurudishe katika somo lililopita la mlango mmoja. Swali linakuja, kwa uchafu uliopo, je, kwa fujo zilizopo duniani, kweli inawezekana tukapata mlango mmoja wa amani? Jibu ni ndio. Sasa naomba uanze kunisikiliza sasa kwa upendo kabisa. Nianzie hapo haraka haraka. Ibidi nijikite kule nyuma kwanza, ili yule ambaye anapona apone. Sawa jamani? Wiki iliyopita tulisema sasa Mungu Baba ametuletea milango mingapi? Mmoja, kwa mema peke yake. Swali lililojitokeza baada ya ibada, je, inawezekana? Na mimi nasema ndiyo, inawezekana. Naomba nianzie katika Mathayo 16:19. Mathayo, hapo hapo nitakapoishia, Mungu akutie nguvu, maana material ni nyingi, lakini wewe naomba tu ujue kwamba kuanzia leo utakutana na mema tu. Mathayo 16:19, neno linasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Naomba unisikilize. Pens down please. Naomba mnisikilize kwa upendo. Mnanisikiliza kwa upendo? Ni hivi, naomba nikurudishe wakati Mungu ameleta gharika ya Nuhu. Yeye ndiye aliyefunga nini? Safina. Yeye ndiye aliyefunga safina, akamfungia mle Nuhu akiwa na ukoo wake wote. Kwa hiyo ufunguo alikuwa nao nani? Mungu Baba. Wakati wa Yesu akatamka maneno haya kumwambia, nitakupa ufunguo Petro, maana nimekuachia kanisa ili ufunge mabaya hapa duniani na mbinguni yawe yamefungwa. Ufungulie mema peke yake na mbinguni yawe yamefunguliwa. Sasa ukisoma kitabu, muda huo sina, ni somo lingine. Petro alikuwa anapenda tabia ya asili. Ndivyo tunavyosoma katika Matendo ya Mitume 10 yote inaonyesha Petro alikuwa hataki hata